Ni afueni kwa wakulima wa ngano kutoka kaunti ya Narok baada ya serikali kuzindua utumizi wa kamera aina ya drone kuwafurusha ndege aina ya quelea ambao wamekuwa wakiharibu ngano yao.
And today we have come to launch one of the technology using drones, which we use to repel these birds. And we know that as soon as we launch this technology, our farmers here in Narok County will be in a position to harvest the remaining crops.
Hatua hii inajia wakati ambao wakulima hawa wamekuwa wakitumia vuvuzela mchana kutwa kuwafurusha ndege hawa na ambao inaaminika wamekuwa wakiharibu ngano kabla haijakomaa.
Hii ngano imefahamiwa tayari, haijaiva, lakini kwa sababu wamekuja mapema, kwa sababu pale Narok sasa hakuna ngano, zimevunwa ngano, hakuna chakula, zinahama kuja kula hizi mangano za hapa. Kwa hivyo sisi tukiwa wakulima, hii ni shida ambayo tumeupata na ni shida ambayo inatuangamiza, kwa sababu ukiangalia cost of production ya ukulima umeenda juu.
Wakati huo huo, katibu katika Wizara ya Kilimo, Daktari Patrick Rono amewashauri Wakenya kuangazia sana wanapouza mazao yao ya mahindi na ngano baada ya mazao bora ili taifa lisije likarejea tena kwenye swala la ukosefu wa chakula.
A lot of exportation of our cereal crops, especially maize. It is good for our maize farmers to get market outside, but I expect them to sell their maize outside at a premium price because we have really facilitated our farmers with subsidized fertilizers to produce the required quantity of maize we require in the country. We don't want to run into famine after such a bumper harvest because of now exportation by bare means a very cheap price of export where our farmers are also not getting value for their products.